Anguka. Maana unapokimbia na mimi kuna watu unawatisha huko. Twende na Sauda.
Mbagala mambo vipi? Mwarabu anakaa kai. Kwa hiyo Jumapili tunaanza zile harakati za kuchukua kombe. Kombe si ndio kwetu? Na sisi ndio wananchi, si ndio? Basi tukutane Mbagala, tukutane uwanjani, si ndio? Jumapili kila mtu aje Lupaso, si sawa? Kila mtu ana tiketi tayari, si ndio eh? Tukutane basi.
Asante. Mbagala hoi hai! Yanga hoi hai! Mimi naitwa nani vile? Napatikana wapi vile? Television gani vile? Napatikana EATV, naitwa Mwanne binti Othmani, binti mwenye nyingi fanu, ukipenda niite toto la matashtiti. Mimi naomba niulize swali moja hapa. Hivi ukiachiwa kitu cha thamani na mzazi wako utakigawa? Basi mimi ndo kama Yanga nimerithi kwa wazazi wangu, piga kelele. Unaambiwa siku zote mwanamke mbea utamjua tu mdomo wake mweusi. Unaambiwa ndara thamani yake wapi vile? Alafu chumbani zinaishia wapi? Uliona wapi nyumba ya udongo ukapiga deki? Sisi hatuna hadhi ya ndara, Yanga tuna hadhi ya pesa. Wale ndugu zetu wana hadhi ya haja kubwa. Uongo uongo? Yanga tuna hadhi ya nini vile? Alafu wale Kajambanane wana hadhi ya nini? Sisi hatuna hadhi ya dampo la puku Kinyamwezi, kila siku unanuka. Habari iko namna, natamani kuendelea lakini nataka niachie maiki.
Mama. Bwana, asante sana. Lakini namleta Kim Lola. Kim Lola, njoo na mili.
Yanga mbele! Maana ya mbele nyuma mwiko sasa hivi ndio inadhihirika kwa wanayanga. Tunaidhihirisha kauli hiyo, na kauli hiyo tumeipata kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye naomba leo mtofautishe pesa za urithi na za kwako mwenyewe. Sijui mmeelewa eh? Kuna tofauti kubwa ya pesa za urithi na za kwako mwenyewe. Za kwako mwenyewe hauna haja ya kikao cha familia. Sasa ninachoweza kusema ni kwamba mtu huyu ametupa raha. Wote kwa pamoja tunyanyue mikono juu na kusema GSM. GSM. Mungu awabariki, tukutane kwa Mkapa. Yanga hatuna mbambamba.
Wananchi, wananchi, mimi ningemwomba Mboto amwambie huyu dada ageuke asome hili bango watu wajue limeandikwa nini.
Soma hili bango.
Dada huyu hapa. Huyu ageuke asome bango.
Haya, asante dada Angel, twende. Unawaambia nini watu?
Yanga oye! Jamani wananchi, siku yetu ya Jumapili tusikose kwa hali yoyote. Kombe ni letu sisi wananchi na kwa Tanzania nzima. Watake wasitake watakubali. Yanga oye!
Bwana, wananchi ni aje? Bwana, tuna ile sauti yetu moja. Wananchi! Bwana, inaitwa mbwa kaladogi, au sio? Lakini niseme kitu kimoja kwamba mimi natamka kama nabii, sema amina. Mimi natamka kama nabii wa kizazi cha leo, sema amina. Mwarabu anakula hizi ngapi hizi? Meisha hiyo.
Bwana, asante sana Kim Angel pamoja na dada Miriam Robert. Namuomba unaweza ukashuka dada. Kwani unataka kulipa nini? Watu wana vituko. Bwana, mimi namuomba Rosie, namuomba na Blaze ama Kupa. Namuomba anaitwa Kupa. Neno tu kwa wana Yanga.
Wananchi, wananchi, Yanga. Alright, kabisa ni siku yetu kwamba msimu huu na msimu uliopita na unaokuja lazima tutambe sana, ndivyo si ndivyo? Tena mwaka huu ama msimu unaokuja usiogope kuvaa hizi, ndivyo? Mtu asikwambie kitu, tunaambia watulie, uongo uongo, watupishe tu, viongozi wanapambana na tunaelewa, na ndo matunda ya kuwa na uongozi bora. Yes, si ndio? Tunasema wananchi, rai yangu Jumapili mapema sana anzisha hapa kule, tunamaliza moja kwa moja, sema kama mkanda hivi Yanga, sawa si sawa, si sawa? Tunaminya, tunaminya. Nitamwita JB, nitamwita.
Bwana. Bwana. Mishi Jimmy na asante, twende chairman wa taifa.
Wananchi,
Bwana Mwarabu anakaa nne, anakaa nne, anakandwa nne. Shukran.
Asante sana, anaitwa Rosie.
Yes. Jamani, jamani wananchi, nasemaje? Nasemaje? Jumapili inakuwaje? Wanakaa wakai? Jamani inatosha. Naitwa Rosie Yanga eh? Sina baya eh?
Mmemwona Rosie?
Mnasemaje? Mnasemaje? Tukutane Jumapili, tunamkalisha tumkalishi.
Bwana, wengine wapi ile singeli ile simu.
Nataka nijue hapa kuna wamama wanajua kupiga vigelegele. Nataka nisikie vigelegele kina mama. Kuna vitu vya kukosa, sio mechi hili. Kwa sababu ukikosa mechi ya Jumapili utaeleza nini kwenye maisha yako? Utaeleza nini? Wajukuu wako utawaambia ulikuwa wapi hiyo? Oi, wangapi tunaenda kwa Mkapa? Wangapi Mkapa? Wangapi tunakwenda kwa Mkapa? Ale kushoto, kulia, kushoto. Sisikii kushoto. Yanga oye! Oye!
Lakini sio mjata. Twende baba.
DJ tulia, tulia. Najua Kongo. Jamani Yanga oye! Mimi mtoto wa Mbagala, tunyoshe mkono hivi. Kule barabarani kuna makolo wengi, wanaangalia, wanachungulia, wanashindwa kwa kupita. Yanga oye! Piga kelele! Nafikiri habari wana neno mingi, kombe kubwa. Asante.
Bwana, asanteni sana. Davina, popote ulipo.
Hivi utake usitake, watake wasitake, waje uwanjani. Jamani wananchi oye! Yanga safi! Mbona kimya safi? Jamani, sitake ni lazima wakandwe. Yes, Waarabu lazima tuwakande. Why not us? Why not us? Jamani, maandazi yanakaa halafu yanachomwa, basi kuyakanda. Tunawakanda, Tunaenda kumalizia kuwachoma kwao na tunawala, au vipi jamani? Asante.
Bwana, namuomba Yusufu Mlela popote alipo. Bwana, anaitwa Yusufu Mlela aka Ududu. Yeah, una baya bro. Jumapili inakuwaje?
E bwana Ududu. E bwana, ududu ni mwingi sana. Mungu akipenda, Jumapili tunamkanda mtu, tunawaumiza. Asante sana, sina mengi, lakini kikubwa tu tujitokeze, Mungu akipenda tunaenda kuandika historia kwa pamoja, au vipi? Kwa sababu tu Mungu kutubariki sisi kuwa muhimu ni kitu kikubwa sana, usichukulie poa sana. Mikono juu jamani, wananchi. Ududu sana, asanteni sana.
Mlela aka Ududu. Yere, naitwa Mboto Ududu. Osa! Bwana.
Ni wana Yanga chijapenda.
Chipendi.
Mbona mna ubwabwa hapa? Eh?
Utaokota kwa Mkapa.
Nakwambiaje? Najiuliza sasa hivi, yani makolo wanafanya kitu gani? Yaani wanachangia kitu gani? Wanafanya nini? Wanajishughulishaje na mipira yani? Najiuliza wanachangia timu gani? Cha pili, ukienda kwa mama ntilie pale, ukiona mtu anaagiza chai na andazi moja, ujue ni kolo. Hiyo ya kwanza. Ukiona mtu anaagiza uwali biliani au mandi na kuku pale, ujue huyo ni mwananchi. Umeelewa jamani? Mambo vipi? Kama tulivyosema kwamba kuna mambo mengi kwamba angaliana pale nani? Wale wataalamu wa kuangalia nani wale siri za Azam wale mnaangaliaga pale? Kuna ile inaitwa Ottomani. Kuna mtu anaitwa Mzee Edebali, baba yake na Bala, ndio mimi hapa. Na mwanangu hapa ni mwandishi wa habari hapa. Yeah, kwa hiyo msijali wanangu, tutashinda. Naombeni muonyeshe mikono juu kwamba ni Yanga. Aya, si kolo. Asante sana. Asanteni sana jamani, ndugu zangu. Unasemaje? Ai. Ngomba. Mimi nchioge. Uende kuoga? Sana. Baba watu walikamwe. Naona mwenyewe umependeza kung'aisha. Nimekuacha lakini ule Ahmed wa rafiki yako mwenyewe unamjua. Sasa hivi nimemkuta pale anachagua asubuhi. Jamani, Jumapili pressure kaa huko huko, lakini njoo mwenye nyumba yangu ni Mwarabu. Kwa hiyo naomba tushinde magoli mengi madi ya Afrika kwa pressure. Na wagonjwa wanaongoza sasa hivi, ukienda hospitali ukimsikia mtu ana vidonda vya tumbo ujue ni kolo. Ila sisi tunaendelea tu na tupate visukari kwa raha za Yanga. Au sio ndugu yangu?
Bwana, mimi niko poa kabisa. Asante. Anaitwa Kazoa Mitonge au Mr. Tonge. Mr. Food. Bwana, kabla ya kumuita mtu wangu wa mwisho kule, naomba nimtambulishe huyu bwana. Anaitwa Ikunzi. Mtanzania halisi huyu. Huyu amezulula, ndio mtu aliyetembea kwa mguu maili nyingi. Alifika Kigoma, akaenda sijui wapi, na sasa ana mpango wa kwenda Algeria kwa mguu. Atafika tu.